Leo tena ndugu watazamaji, nakuletea mada nzuri sana ambayo itakufaidisha wewe na kizazi chako, na kuomba uwe makini kufuatilia chaneli yetu ya Bongoland TV. Nimekwambia leo nakuletea mada inahusiana na madhara na hasara kubwa kabisa ya watu wanaojihusisha na kufanya mapenzi katika kipindi ambacho wenza wao wako katika siku zao, namaanisha hedhi, period. Kiukweli watu wengi wamekuwa na tabia ya kulazimisha au kufanya mapenzi au tendo la ndoa katika kipindi hicho cha period, jambo ambalo ni hatari na ni baya sana. Hata vitabu vya dini vinakataa, bila kujua kwamba jambo hilo lina madhara ambayo pande zote mbili wanaweza wakapata madhara kiafya, lakini pia hata kisaikolojia. Namaanisha kwamba kisaikolojia ina maana kiakili muhusika mwenyewe anakuwa hayupo sawa, lakini pia kimwili, kiafya anakuwa hayupo nomo kabisa. Kuna magonjwa ambayo atayapata kutokana na lile tendo la kufanya mapenzi kipindi hicho cha period.
Sawa sawa. Dokta, kabla hatujaenda mbali, hapo hapo umesema kwamba kisaikolojia kuna mtu anaweza akawa hayupo sawa, ila kuna watu wengine kabisa yani wanakuwa wanaenjoy, wanafurahi sana kufanya mapenzi kwenye hicho kipindi.
Unamaanisha wanaenjoy wa kike wa kiume?
Yani wote kabisa wanaenjoy kabisa.
Hapana, anaenjoy, ila labda kama wao wako tofauti kisaikolojia, nikimaanisha kwamba mtu anapomaliza kufanya tendo lile wakati wa period, asilimia kubwa huwa wengi wanapata kinyaa. Kwa ile saikolojia kichwani inakuwa inamrejea mara kwa mara, na akiwa ni tendo endelevu na mwanamke labda alikuwa ni mchafu sana, itakuwa inamwasili kichwani always, na atakuwa anajutia kwa kile kitendo alichokifanya. Kwa hiyo inaweza ikamsababishia matatizo mabaya sana kiakili. That why we call psychological problems. Naam.
Na ni madhara gani tena mengine ambayo yanatokana na hicho kitendo?
Haya madhara katika tendo hili yamegawanyika katika pande mbili, namaanisha pande za mwanamume na pande za mwanamke. Labda tuanze na madhara kwa upande wa mwanamume. Kwa upande wa mwanaume hasa anaweza akapata shida katika mfumo wa mkojo kama vile urethritis, UTI na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia anaweza akapata shida ya maambukizi ya prostatitis, yani mfumo wake huo wa mkojo kama vile makende kupata shida, namaanisha korodani. Lakini pia anaweza akawa na shida ya ulegevu wa misuli. Sijui umenielewa. Ya, shida ni nyingi sana. Lakini pia kwa upande wa madhara ya kike anaweza akapata ugonjwa mmoja tunaita PID. Ni pelvic inflammatory disease. Yaani hii inakuwa ni shida sehemu ya mfumo wa nyongo mwanamke. Lakini pia na madhara mengine kibao ambayo tukisema tuelezee leo nafikiri muda ni mchache. Lakini pia anaweza akawa anapata maumivu makali sana wakati wa kipindi chake cha hedhi, tunaita dysmenorrhea. Akawa anapata pia damu nyingi sana. Pia inaweza ikamsababishia mwanamke huyo huyo akapata shida wakati wa kupata, yani akapata changamoto ya uzazi. Tunasema inaweza ikaharibu pia hata kizazi chake. Kwa hiyo tunashauri sana watu hao wawe makini sana, kipindi hicho ni kibaya, ni kibaya sana. That was ukiangalia mwishoni utakwambia tendo hili linasababisha utasa na ugumba. Ndio kitu ambacho ni cha hatari, hatari, hatari sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na kuomba hiki kitendo hiki ukiache na ukiogope, jaribu kukiogopa, kitakusaidia katika maisha yako. Kuna vitu vya kustareheshana wewe na mwenza wako nje ya hiyo. Mwanamke jitahidi kubuni style za kumridhisha mwenzako. Upo kwenye hali mbaya, unaumwa, make sure kwamba unafanya njia tofauti na ile ambayo ameizoea mwenza wako, ili mradi tu mwenzako afanye nini, aingie on target, alizike, kuliko kumweka kwenye period. Lakini mwanaume usiforce. Wanaume wengi tumekuwa na tabia ya kuforce kuingiza tamaa zetu kwenye hali ambayo pia mwanamke anakuwa anashindwa kuvumilia, kwa sababu mwanamke anakuwa hana sauti, anakuruhusu unafanya kitendo hicho ambacho baadaye kinakuja kuwa shida kubwa sana kwako. Na labda nizungumzie athari ya kisaikolojia kidogo. Hii inaweza ikamsababishia pia mwanamke au mwanamume akawa hajiamini hata njiani. Yaani akiwa anatembea anakuwa hana confidence, anawaza kile ambacho kimetokea kule.
Nafikiri ni kwa maelezo mafupi ni hayo. Hata kufanya tendo la ndoa mwanamume anakuwa yani ameluzi ile wanasema ameluzi mood. Inaweza ikasababisha hata akiwa anafanya tendo la ndoa anakuwa hana nguvu zile ambazo tunazitaka mwanamume awe nazo, anakuwa sio rijali. Reason ukija kuangalia ni huku. Baadhi ya wataalamu wanasema pia inasababisha kuwa na busha, sababu kuna ule damu zinapotoka nje ina maana ni uchafu. So ule uchafu unaweza ukaingia kwa mwanamume tukapata mambo mengi.
Hilo swala la busha naona tutaliongelea siku nyingine, kwa sababu nasikia kuna wanawake wanapenda sana wanaume wenye kitu ya aina hiyo. Kwa hiyo tutakuja siku nyingine tutakiongelea zaidi hilo busha inasababishwa na nini, ina hatari au ni kitu ambacho kimepangwa tu na Mwenyezi Mungu. Sasa turudi kwenye mada yetu hii. Na dokta, kwa haraka haraka, takwimu za haraka haraka, ni watu wa rika gani ambao wanapenda sana kufanya tendo la ndoa kipindi ambacho wenza wao wanakuwa period?
Tuna kitaalamu wanasema vijana kuanzia baligh, yani wanaoanzia miaka 14 hadi 25 wanateseka sana na hisia. Hisia zinakuwa ni kali sana kiasi kwamba wanashindwa kujizuia kipindi hicho. Nafikiri jibu lako nimelijibu. Naam.
Mimi kwa leo ningependa tuishie hapo. Siku nyingine tutaendelea zaidi na zaidi na zaidi kujua mambo mengi kadha wa kadha yanayohusiana na afya. Kwa hiyo dokta, naomba uambie watazamaji kama mtu akikuhitaji, labda akihitaji ushauri au akihitaji tiba, anaweza akakupata vipi?
Namba yangu ya simu ni 0758 30 18 97, nipo Dar es Salaam. WhatsApp napatikana muda wote. Huduma tunafanya muda wote masaa 24. Ukija eleza shida yako, nitakusikiliza, nitajua jinsi gani nakusaidia. Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Bongoland TV, tumefikia tamati ya mahojiano yetu na Dr. Canon. Usisahau kusubscribe, kushare na kuendelea kuperuzi katika chaneli yetu ya Bongoland TV.